Mimi naitwa Daniel Hanodwe, diwani wa kata ya Gendabi. Si rahisi kusahau, lakini kwa asilimia kubwa maisha yanaendelea na serikali imetupa fursa nyingine mpya kabisa ambayo inatufariji. Kwa mtu aliyempoteza mtu wake si rahisi kusahau. Hii ni historia ambayo kwa maisha walioona haitafutika na hawatasahau. Mvua ikianza kunyesha, hata kama ni mchana, watu wangu hawana amani. Kama ni usiku hawalali. Kuna wageni wengi ambao sisi tunawatumia kwenye vibarua kwenye maeneo yetu. Wengine wametoroka hata hawajasubiri kulipwa. Wameondoka, hawana amani na maeneo haya, hawana uhakika. Mvua sasa hivi ni adui. Ikianza kunyesha tu watu wanajua maporomoko yanakuja. Sasa tutaishi hivi mpaka lini? Ombi langu kwa serikali, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Gendabi, tuletewe majibu ya vipimo, nini kilitokea na mlima huu na ni kitu cha kujirudia au imeisha. Ilikuwa na vijana wanaofanya kazi kwenye shamba langu. Baada ya maporomoko haya wakaondoka. Kwa vijana wa Singida wakaondoka, hata hawajaaga. Baada ya muda wakanipigia simu, nikamwambia jamani, njooni palizi tayari. Wakasema hatuwezi kukaa mbele ya mlima Hanang'. Hiyo nchi yako haikaliki. Huo mlima utaanguka moja kwa moja. Hiyo kijiji itazama, itakuwa bahari. Kwa hiyo wakaondoka moja kwa moja, hawataki hata hela. Siku ya pili ndio nikatumia hela yao, lakini hawana mpango wa kurudi huko. Kwa vitu vilivyopotea ndani, serikali imerudishia watu asilimia kubwa sana. Vyakula vya watu serikali imepeleka, na vitu vya samani kule ndani ya nyumba zao wamepewa na wanasubiri kujengewa nyumba. Lakini kwa ujumla binadamu huwa jambo kama hili si la kusahaulika haraka. Maisha ya watu imepotea, ndugu zetu ambao tunaishi nao leo hawapo. Tukivuka yale makorongo kila mtu anakumbuka, na mvua inaponyesha kila siku maji yanatiririka, makorongo yanamwaga maji. Kwa hiyo ni kitu ambacho inaleta taharuki kila kukicha. Kweli ni kwamba hii kitu inaleta taharuki kila kukicha. Na mvua ya mwaka huu El Nino ilikuwepo 98. Hatujawahi kuona kitu cha namna hii. Inanyesha, lakini mwaka huu mvua kidogo tu maji mengi, mvua kidogo maji mengi. Kwa ujumla kuna hali ya mabadiliko. Kuna mabadiliko ya nchi ambayo imetokea, wale wataalamu na wasomi wanajua zaidi. Sisi hatuwezi kutafsiri, labda serikali itusaidie, itutafsirie, tupe majibu sahihi ya hali ya mazingira yaliyozunguka mlima Hanang'.